Kuna wakati kwenye maisha yako utalazimika kukopa. Wakati mwingine utakopa kwa sababu ya biashara, au wakati mwingine kwa matumizi binafsi, au kwa dharura ambayo imejitokeza. Kwa namna yote ile, unapotaka kukopa ni lazima ufanye maandalizi, kwa sababu watu wengi sana wameishia kwenye majuto, kuharibu mahusiano na kuingia kwenye matatizo makubwa kwa sababu ya kukopa. Kuna maswali matatu muhimu sana ya kujiuliza kabla haujakopa. Cha kwanza ni je, ni lazima nikope? Sio kila tatizo ambalo linakukabili unatakiwa kulikopea eti tu kwa sababu una fursa ya kukopa. Jiulize, naweza nikavumilia kwa tatizo hili? Au pengine naweza nikasubiri mpaka niwe na rasilimali zangu mwenyewe ili nilitatue. Kujiuliza maswali haya itakusaidia ili usitumie kukopa kama njia haraka na shortcut ambayo baadaye inaweza kukuletea madhara. Swala pili ni kujiuliza, nitarudishaje? Watu wengi sana wamechukua pesa kwenye mashirika, makampuni au watu binafsi au vikundi, lakini hawajawahi kujiuliza watalipaje. Na wengi wao wamekimbilia kuweka rehani vitu vyao kama vile ardhi, magari, nyumba na vitu vinavyofanana hivyo. Matokeo yake wanaposhindwa kulipa, vitu vyao vinauzwa na wao wanapata uchungu kwa kupoteza vitu ambavyo walivitafuta kwa muda mrefu sana. Hivyo ni muhimu kujua unapokopa ujiulize, kipato cha kulipa mkopo huu nitakitoa wapi? Swala tatu ni kwamba ni muhimu kujiuliza, nitafanyia nilichokusudia? Watu wengi wamechukua mikopo kwa ajili ya biashara, lakini wakaenda kuitumia kwa matumizi mengine. Wengine wakanunua nguo mpya, wengine wakanunua redio na TV, wengine hata wakaenda kuoa tena kwa sababu tu wamepata mkopo. Ni vizuri kuhakikisha kwamba kila mkopo unaopata unautumia kwa matumizi yaliyokusudiwa ili usigeuke kuwa ni mzigo. Kujifunza zaidi masomo haya, unaweza ukatembelea mitandao yangu ya kijamii kwa jina la Joel Nanauka, yani YouTube, Facebook na Instagram. Kupata ushauri zaidi, tuwasiliane 0756 094 875. See you at the top.